Mtumishi wa Mungu uliyebarikiwa na uwepo wa Mungu, haleluya. Mtumishi wa Mungu mwenye uhakika wa kupanda milima na mabonde kwa ushindi, haleluya.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mgeukie na wa upande wa pili, mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana.
Mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu Pastor Noah, nakushukuru pamoja na mama kwa nafasi hii tena Jumapili hii tunapoendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema tu warithi pamoja na Kristo, na tunaendelea leo sehemu yetu ya tatu, na tupo kwenye urithi namba 1 ambao nilisema ni jina la Yesu.
Yes.
Tumerithi jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka ya kuzungumza na hali yoyote, linaongea na hali yoyote, hali yoyote inalisikiliza jina la Yesu. Chochote kinasikia mamlaka ya jina la Yesu, chochote kina masikio kinasikia mamlaka ya jina la Yesu, chochote. Na nikasema jina la Yesu litende kazi kwenye maisha yako na kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Zipo kanuni za kuzingatia, na nilianza na kanuni ya kwanza wiki iliyopita, imani katika jina la Yesu. Vizuri, mtumishi wa Mungu Kulanga, nisomee pale Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Akishasoma chukua Biblia yako, tutasoma wote mistari hiyo miwili. Alafu leo nitaongelea kanuni mbili.
Haleluya.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17.
3:16 hadi 17. Neno la Mungu linasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. 17. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu
Mstari wa 16 tumefika pale wote na Biblia zetu. Naomba tusome kwa pamoja kanisa. 1, 2, 3. Tusome wote.
na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote.
Imani iliyo katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa hiyo niliongelea kipindi kilichopita imani katika jina la Yesu. Wakati tunaendelea kuimba na kumsifu Mungu na kuomba, nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananipa maelekezo. Hakuna mahali jina la Yesu limefundishwa alafu mtu akabaki kama alivyo. Hakuna mahali.
Hakuna.
Yes, na ulipokee hilo.
Ndio.
Lakini akawa ananipeleka akinipa neema nitakapokuwa namalizia kanuni ya 5 na ya 6, jambo tunakwenda kufanya kutupeleka mahali kwingine kabisa. Yesu akasema atakaye nitumikia baba yangu atafanyaje? Atakaye nitumikia baba yangu atamheshimu. Sikiliza, siku ulipookoka kimsingi ulitakiwa uondoke duniani. Siku ulipookoka ulitakiwa uondoke Maana yake ulitakiwa ufe uondoke duniani.
Duniani. Ndio.
Lakini kwa nini upo? Anasema Baba, siombi uwatoe duniani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi ulionipa nimewapa. Sababu kubwa namba 1 ya kupewa jina la Yesu sio litusababishe tuwe matajiri duniani. Sababu namba 1 ya msingi tuliopewa jina la Yesu, tukitekeleza hiyo namba 1, haya mengine yataflow mpaka tutakimbia, mpaka tutajishangaa. Sababu namba 1, na hiyo nakwambia, na mimi nina maelekezo nitakana mchungaji utaifanya. Sababu namba 1, kuambia watu habari njema za Yesu na kuwaleta kwa Yesu.
Amen.
Hiyo ndiyo sababu namba 1. Kama unafurahia mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo sababu namba 1. Na ndiyo maana wakina Petro walivyojua hiyo sababu, walitembea na hilo jina. Misheni yao haikuwa nyingine, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Sikiliza wana City of Glory, mwaka huu kuna mambo Mungu anataka kufanya mpaka we mwenyewe ujishangae kwamba ni wewe.
Hallelujah.
Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anapotupa msingi wa jina la Yesu, sababu namba 1 ya kutembea na hilo jina ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Ndio.
Ni kuwaleta watu Na kuna upako na nguvu.
kwa Yesu.
Mwambie jirani yako, niliwaambia ninyi wote humu ni mashemasi. Kuna upako na nguvu iliyoko kwenye mikono na roho ya kila mmoja mahali hapa ya kuwaleta watu kwa Yesu. Naiona?
Hallelujah. Amen.
Hebu kama una imani hiyo nipungie mkono namna hii.
Hallelujah.
Watu tumewaacha nyumbani.
Ndio.
Kuna watu tumewaacha huko walipo.
Ndio.
Tunatakiwa tuwalete hapa kwa Yesu, waje wakutane na upendo wa Mungu.
Amen.
Na tukifanya hiyo, nitafundisha hicho kipengele wiki ijayo, lakini kinote tu. Sababu ya kupewa jina la Yesu ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Ukishaijua hiyo, haya mengine yatafuata. Nitafundisha, naona kama vile bado hayaendi, lakini acha nimalize hili somo wiki ijayo. Alafu kuna kitu tufanye uone penyo inapokwenda kufunguka isivyokuwa kawaida.
Hallelujah.
Ndani yako tu weka neno moja, atakaye nitumikia Baba yangu atamuheshimu. Sikiliza nikwambie, Mungu akikuheshimu, Mungu akikuheshimu, huna haja ya kulazimisha heshima kutoka kwa watu.
Ndio. Amen.
Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, neno linasema atakaye nitumikia Baba atamheshimu.
Ndio.
Ukitaka Baba akuheshimu, onyesha matunda ya utumishi wako.
Amen.
Onyesha matunda na sababu ya wewe kuishi. Wangapi umewaleta kwa Yesu? Wangapi upendo wa Mungu? Ili ulipe sababu jina la Yesu lifanye vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Na huyu Mungu akuheshimu. Roho Mtakatifu akawa ananiambia haitoshi kumwabudu Mungu hapa, kuna watu wako kule nje. Tunahitaji tuwalete mahali hapa. Unaona ile nafasi kule ile?
Ndio.
Inatakiwa kuna Jumapili moja ijaye yote ile. Na hakuna mwingine wa kuijaza, ni mimi na wewe ndio mashemasi wa kuwaleta watu kwa Yesu.
Kabisa. Hallelujah.
Kuna andiko nitakwenda kufundisha juu ya upendo wa Mungu na kuiandika vizuri, nitakaa na mchungaji.
Ndio.
Alafu nitakupa hata kama hujui kuongea, tutaiandaa vizuri.
Amen.
Ikiwa nikiwa diwani huko mwanasiasa, nikaandaa kitabu kizuri cha kazi, kikaenda mpaka kwa mheshimiwa rais.
Yes.
Zaidi sana kwenye kazi ya Mungu mahali hapa.
Hallelujah.
Andaa andiko na kipeperushi, nimepewa maelekezo hayo. Tutakaa na mchungaji vizuri, utampa mtu na kwambia Jumapili inayokuja ile ya mwisho wa mwezi huu hapa tunajaza watu hapa hivi.
Kwa jina la Yesu.
Tunajaza watu hapa. Na kuna neema tunakwenda kukamata watu wanakuja mahali hapa kutana na upendo wa Mungu.
Amen. Yes.
Sikiliza nikwambie, hakuna jambo linaupendezesha moyo wa Mungu kama unapopiga magoti mahali hapa unaomba, alafu unamwambia Mungu, tazama huyo aliyoko kushoto kwangu na kulia kwangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Nilitamka neno akakupokea.
Yes.
Mwambie Mungu, ona ninayopitia, lakini kumbuka sababu ya kuishi kwangu. Huyu hapa nimemleta kwa Yesu. Nakwambia ndugu yangu, nakwambia huo mlango utakaofunguka utashangaa.
Hallelujah.
Wala utatumia nguvu. Wangapi wanapokea hasira ya kuwaleta watu kwa Yesu mahali hapa? Wanipungie mkono. Hakuna tutakayemwacha. Hakuna tutakayemwacha.
Yeah.
Tunawaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Nitalisema wiki ijayo. Pokea tu hilo. Atakayenitumikia nitamheshimu.
Ndio.
Atakayenitumikia nitamheshimu.
Amen.
Unataka kutoka kwenye hiyo hali ya dharau iliyopo, tumikie Mungu.
Amen.
Lete watu kwa Yesu hapa.
Amen.
Lete watu kwa Yesu. Mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, mmoja, mmoja. Alafu tusimame tumwambie Mungu, tazama matunda haya.
Yes.
Na hata huyo utakayemleta, nilikuwa napewa maelekezo hapa, nitakwambia wiki ijayo. Hata kama atasema hana nauli ya kuja hapa, mimi nitatoa nauli. Waje hapa kwa Yesu, mimi nitatoa nauli.
Hallelujah. Hallelujah.
Waje hapa, hiyo ya bajaji, hiyo ya bodaboda. Wewe ongea naye, mueleze habari za Yesu.
Ndio. Amen.
Alafu mimi nitatoa nauli. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kufanya. Mimi nimekataa kubaki kwenye hii hali niliyopo.
Ndio.
Natembea tu kwenye kanuni za kimungu.
Yes.
Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu akanipa hasira sana. Nilipita mahali nikawauliza, aisee, hili kanisa lenu mnalojenga, mbona mnajenga kanisa kama haya makanisa tumezoea kuyaona wanajenga Wakatoliki na Waluteri? Ninyi wa Pentekoste mnajenga kanisa la namna hii, mmetoa wapi hizo hela? Akaniambia, Manyama, sikiliza nikwambie. Pale kanisani kwetu unapofanya fundraising kuna watu wanatoa hadi mpaka ya bilioni 1 kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Milioni 400, milioni 500. Hizi milioni 50 ni kawaida, ndio maana tumejenga. Ni majitu yanayompenda Mungu, hayajali fedha zao, yanajimimina mbele za Mungu vibaya mno. Kazi ya Mungu ndani yao ni namba moja. Na tazama Mungu alivyoyabariki. Sikiza nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna siri, kuna utajiri. Utajiri hauko kwa wengine wasiomjua Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu.
Amen.
Siko kanuni tukitembea nazo tumechomoka.
Katika jina
Mahali limefundishwa jina la Yesu, watu wakabaki walivyo.
hakuna.
Tamani tu. Na leo kuna pointi nitaongelea wakati tunaendelea. Pointi ya pili, tumia kinywa chako kutoa tamko au ombi. Unapolitumia jina la Yesu, pointi ya pili, tumia kinywa chako kutoa tamko. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 3. Nitaomba uanzie mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 6.
Haleluya. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni Saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu, ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwalo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
Mstari wa 7.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Andiko hili nitaongelea kanuni mbili leo na nitakomea hapo.
Yes.
Nimesema ili jina la Yesu liweze kutenda kazi kwenye maisha yako, kanuni ya pili, tumia kinywa chako kutoa tamko, amri. Tumia kinywa chako. Wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Hakuna nabii mwingine. Nabii namba moja wa maisha yako ni wewe.
Amen.
Nabii namba moja wa watoto wako na hatima yao ni wewe.
Ndio.
Tamko kwa Kiingereza tunasema declaration. Tamko, tumia kinywa chako kutamkia mema maisha yako mwenyewe. Tamko katika ulimwengu wa roho unapolitoa linaheshimika. Sitakufa bali nitaishi, ni tamko, is a declaration. Umeenda umeambiwa hali ulionayo, sawa, daktari amenieleza, lakini mimi ninachojua jambo moja, ninamtumikia Mungu aliye mponyaji wa maisha yangu. Ninashika mahali panapouma, ninatoa tamko. Unapotoa tamko, ulimwengu wa roho unaheshimu. Toa tamko, mimi sitakufa, mimi si wa kufa, bali nitaishi niyatumikie mapenzi ya Mungu. Tamko la imani. Hata watoto wako unatoa tamko juu yao, au ombi hilo ni wanangu, ninyi si wa kushindwa, ninyi si mikia, sijazaa watoto wa kushindwa. Katika jina la Yesu wanangu watabarikiwa. Kila unapokutana nao toa tamko juu yao.
Yes.
Kila asubuhi wanapokufuata kukuaga, toa tamko la mamlaka juu ya uzao wako.
Amen.
Unapoingia kwenye biashara yako, toa tamko kwenye ile biashara.
Yes.
Wewe biashara, hii biashara si ya kukaa kwenye huu mtaji. Hii ni biashara ya kuamsha mtaji mmoja baada ya mwingine. Mimi ni wa kushinda kwenye biashara yangu. Toa tamko kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Toa tamko. Watu unaohubiria hawataki kuokoka, toa tamko kwenye ulimwengu wa roho. Wewe fulani si mali ya shetani. Taja hata jina lake. Wewe si mali ya shetani. Wewe ni mali ya Mungu aliye hai. Ninakutoa kwenye utumwa wa dhambi na kuleta katika mamlaka ya jina la Yesu. Alafu unamalizia unapiga muhuri kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Toa tamko. Sikiliza, wala usigombane na mtu. Hakuna tabia isiyobadilika. Mtumishi wa Mungu, toa tamko, huyo mtu anakwenda kubadilika. Hujanielewa anachokwambia.
Amen.
Wala usigombane na mtu bwana. Sema amen.
Amen.
Wala usigombane na bosi wako, eti bosi wangu ananichukia. Mamlaka ulionayo, toa tamko.
Yes.
Toa tamko. Jitabilie mwenyewe mwana wa Mungu uliye hai kwa matamko yako.
Amen.
La pili, toa amri. Mstari wa 6 pale, Kulanga, hebu tusomee pale mstari wa 6. Matendo ya Mitume 3 mstari wa
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Petro hakuwa na mjadala na hali aliyokuwa nayo yule kiwete. Biblia inasema alitegemea kupata fedha au dhahabu kutoka kwao.
Yes.
Tangu utoto wake, wanatheolojia wanasema yule bwana wakati anaponywa alikuwa na zaidi ya miaka 40. Lakini alikuwa analetwa anawekwa pale kila siku. Fedha alizokuwa anapewa hazikumsaidia kumtoa kwenye hali aliyokuwa nayo.
Ndio.
Msaada.
Aliyokuwa anapewa haukumsaidia kumtoa kwenye hali aliyokuwa nayo.
Ndio.
Petro anamwambia hii misaada wanayokupa kwa miaka 40 haijakusaidia, lakini mimi nina jina ambalo litakutoa kwenye hii hali, litakufanya wewe kutoka kuwa ombaomba uwe msaada kwa wengine.
Yes. Yes. Hallelujah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ndio maana Petro linaongea naye kwa ujasiri. Naambia sikiliza, hawa wengine wamekuwa wanakupa silver, wamekuwa wanakupa dhahabu, lakini hazijakusaidia kukutoa mahali ulipo.
Yes. Ndio. Ndio.
Wanakupa dhahabu na fedha, lakini kila siku wanakuleta unakuwa ombaomba.
Ndio.
Hakuna maisha mabaya yanayoshusha heshima ya mtu kama kuwa ombaomba. Uongo ukweli?
Kweli.
Petro anamwambia sikiliza, kuna kitu nimebeba, kuna jambo nimebeba, leo linakwenda kubadilisha heshima yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Waliozoea kukuita ombaomba, baada ya sekunde nitakapotamka hawatakuita tena ombaomba.
Yeah. Ndio.
Anamwambia sina fedha wala dhahabu.
Yes.
Sasa nikwambie, jina la Yesu tulilopewa ni la thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha, kwa sababu lina uwezo wa kusababisha hayo yote yatokee kwenye maisha yako na watu wakashangaa.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Petro anatoa amri kwa jina la Yesu, simama uende.
Yes. Ndio. Ndio.
Hiyo ni amri, wapendwa. Litumie jina la Yesu kutoa amri.
Yes.
Ai, hujanielewa. Kuna wakati fulani nadhani nilikuwa form 6. Dada yangu mmoja yuko Dodoma, ameolewa kule na mume wake ni mwanajeshi. Wakawa wamepewa nyumba moja ya jeshi kukaa kule Dodoma.
Ndio.
Wakilala usiku, ikifika saa 4 usiku hawalali. Yule bwana ni mwanajeshi pamoja na nyota zake zote hawalali. Kuna dude linatembea juu ya dari kuanzia mwanzo wa dari mpaka mwisho wa dari. Alafu likifika pale wanapolala juu kitandani, kama vile ndio linapochezea ngoma. Yaani linacheza pale, linarudi, linacheza. Yule shemeji yangu ananiambia, shemeji, pamoja na wanajeshi wangu, alo nimesalenda, nimenyoosha mikono, nataka nikimbie hii nyumba pamoja na wanajeshi wangu.
Ndio.
Ikifika saa 4 litawasumbua mpaka saa 11 ndio linaondoka, na wao ndio wanalala. Wakanipigia simu wakaniambia, shemeji, wewe si umeokoka bana, hebu njoo ukae na sisi angalau wiki moja, najua ukija tutalala hapa, takuwa salama.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia kuna nini? Akasema aisee, yani ikifika saa 4 usiku kuna dude linakuja juu ya bati kwenye dari, linakwenda linarudi, alafu linaunguruma, linakwenda linarudi mpaka saa 11, alafu tunakuwa tunatetemeka vibaya mno, hata kulala hatulali.
Ndio. Yeah.
Nikawaambia nakuja.
Ndio. Kombozi.
Nikawaambia nakuja. Sikiza nikwambie, hakuna tenda huwa nazipenda pale ninapoona watu wananyanyaswa na ibilisi.
Hallelujah.
Ah, hujanielewa ndugu yangu.
Hallelujah.
Hakuna namna tunawavuta watu kwa Yesu.
Ndio.
Yako mambo Mungu atayaruhusu kwa watu wako huko ili wamjue Mungu uliyembeba.
Hallelujah.
Bado hawajamjua, sema amina.
Amina.
Nikawaambia nakuja Dodoma, nakuja.
Ndio.
Nikawaambia nini? Kuna dude linatembea usiku hatulali. Nikawaambia nakuja. Nikafunga safari nikaenda Dodoma.
Yes.
Nikafika nikaingia kwenye ile nyumba. Jioni kufanya nao ibada.
Ndio.
Nguvu ya Mungu ilishuka.
Yes.
Wapendwa, Mungu yupo.
Hallelujah.
Unajua tumtumikii Mungu tunayempapasa, yupo.
Ndio.
Sijui kama unanielewa, yupo na tumemuona.
Amen. Hallelujah.
Ai, wanasayansi Uingereza wamefanya utafiti, wamegundua pamoja na sayansi zote tulizonazo, pamoja na digital revolution tulionayo, wamekiri, wanasema ipo nguvu ya roho inayoendesha dunia.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Wamechukua sample za watu, kuna watu walikwenda wakapimwa wakakuta wana kansa.
Ndio.
Daktari wamekata tamaa, wamewakuta wana kansa, madaktari wamekata tamaa.
Yes.
Wale watu walipoondoka wakaenda kwa watumishi wa Mungu, wakaombewa, wakapigwa maombi, wakaombewa, wakarudi kwa wale wanasayansi, madaktari kuwapima.
Ndio.
Walivyowapima wakakuta ni cancer free, hakuna chembe chembe ya kansa kwenye damu zao.
Hallelujah.
Wale wanasayansi wamefanya utafiti kwa zaidi ya watu 1000 duniani, wamesema nguvu zinazoiendesha dunia ni tatu.
Ndio.
Wanasema ya kwanza ni nguvu ya fedha.
Ndio.
Ya pili ni nguvu ya mamlaka, nguvu ya siasa.
Ndio.
Ya tatu ni nguvu ya teknolojia pamoja na mambo ya kijeshi. Lakini wakasema kuna nguvu ya nne inayoshinda hizi zingine zote tatu, ni nguvu ya kiroho. Ipo.
Hallelujah.
Sikiliza nikwambie, tambua mamlaka ulio nayo.
Ndio.
Kwenda ngazi nyingine.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Nikawaambia nakuja Dodoma.
Ndio.
Tukapiga maombi. Omba, wao ni Wakatoliki. Omba. Nguvu ya Mungu ilishuka pale.
Hallelujah.
Yule shemeji yangu mwanajeshi na nyota zake anagaragara kule, hakuna cha nyota.
Yes.
Ni nguvu zimeshuka.
Ndio.
Dada yangu na uzao wake ndio usiseme.
Ndio.
Nikamwambia basi tumemaliza kazi. Hii nyumba kama kuna mtu alikuwa hataki muingie.
Ndio.
Sasa ndio mmeshaingia. Maandiko yanasema mtakapokanyaga nimewapeni ni penu.
Hallelujah.
Biblia inasema ukinitumikia nitakuheshimu.
Ndio.
Alipo mtumishi wangu ndipo na mimi nilipo.
Hallelujah.
Hakuna namna utautofautisha uwepo wa Mungu na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nikikanyaga mahali Mungu amekanyaga.
Ndio.
Hujanielewa ndugu yangu.
Yeah.
Ungepata wivu wa kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambia kalaleni. Sasa wakategea. Huwa lile dude linakuja saa 4.
Ndio.
Leo huyu bwana mdogo amekuja na upako wake. Sasa ngoja tuone. Saa 4 kamili kimya. Saa 4:30 kimya.
Ndio.
Saa 5 usingizi ukawapiga mzito, walikuwa hawajawahi kulala zaidi ya wiki, wanateseka.
Hallelujah.
Wananiambia ilipofika saa 5, sasa wakati huo mimi hata sina wasiwasi, nimeshalala. Najua tumeshamaliza.
Ndio.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunajuana.
Ndio.
Wapo tunajuana.
Yes.
Sasa mimi natambua wapo wanafanya kazi, lakini level yao iko hapa.
Ndio. Hallelujah.
Ni wewe tu kuamua. Ukiamua kuwaacha wakupande kichwani ni wewe.
Ndio.
Sijui umenielewa? Na yenyewe anajua katika ulimwengu wa roho kwamba mamlaka ulionayo ni makubwa, lakini ukijiamua kujifanya kama mtumwa yatakupanda kichwani. Lakini ukisimama kwenye mamlaka yako unakanyaga chini ya miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Wamelala mpaka asubuhi saa 1 kamili ndio nakwenda kuwaamsha. Yule shemeji yangu ananiambia, shemeji, nilikuwa sijakwambia, nimeshaleta hapa waganga zaidi ya 10.
Oho.
Lakini kuna mganga mmoja alikuja mpaka akakimbia mwenyewe. Akasema hichi kitu ambacho kinakuja huku kina nguvu kuliko yeye. Sasa leo nimelala kama mtoto mdogo.
Ndio.
Ni nini hicho ambacho ulifanya? Nikamwambia wewe si Mkatoliki?
Ndio.
Tumepewa jina lipitalo majina yote.
Kabisa.
Hilo tu ndio limetenda haya lililofanya.
Hallelujah.
Wapendwa, yule dada yangu leo hii ni mwombaji mpaka mimi mwenyewe nakwenda kujifundisha kwake.
Hallelujah.
Umwambie kitu juu ya Mungu, ananiambia mdogo wangu, sikiliza. Kabla hujaja niliyokuwa napitia na baada ya kuja niliyoyaona, Mungu yupo, Yesu yupo.
Hallelujah.
Acha mimi nisonge mbele. Wengine acha warudi warudi walikotoka, Mimi nasonga mbele.
Amen. Amen.
Nilikotoka najua mwenyewe, mimi nasonga mbele.
Amen.
Kama hujakutana na nguvu ya Mungu, haya mambo unaweza ukayaona mepesi.
Hallelujah.
Lakini tumia mamlaka ulionayo.
Amen.
Toa tamko, tumia mamlaka ulionayo. Petro akamwambia kwa jina la Yesu simama.
Yes.
Wala hakuwa na mjadala. Sikiliza. Kilichokuwa kinaleta shida ni nyonga na mifupa yake ilikuwa haina nguvu. Petro alijua mifupa ina masikio.
Ndio.
Nyonga zina masikio.
Ndio.
Aliposema kwa jina la Yesu, alijua jina la Yesu Kristo, ile mifupa inatambua mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Aliposema simama uende, masikio ya mifupa yakasikia.
Hallelujah.
Oh, mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Chochote kina masikio.
Ndio.
Toa mamlaka.
Yes.
Tumia mamlaka ulio nayo. Ai.
Ndio.
Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Halalalala. Namalizia dakika 15 nilizo nazo. Pointi ya tatu. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Imani bila matendo imekufa.
Ndio.
Ishie kulitumia jina la Yesu. Yako mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kutoa tamko. You make it. Wewe tamka, mimi ni mzuri. Usubiri watu wengine wakutamkie mwanangu. Man of God, prophesy yourself. Mwambie jirani yako, prophesy yourself.
Prophesy yourself.
Wewe ndio nabii wa maisha yako, hakuna nabii mwingine wapendwa.
Yes.
You are the prophet of your own life.
Yes.
Ukisubiria wengine wakutabirie shauri yako utachelewa sana. Just prophesy. Toa tamko juu ya maisha yako.
Yes.
Yako mambo yatafanyika kwa sababu ya tamko la imani.
Ndio.
Yako mambo yatafanyika kwa sababu ya amri unayoitoa kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Lakini kuna mambo mengine lazima uchukue sasa hatua ya imani. Na hapa naomba unisikilize. Unapoomba kupata biashara, unapoomba kupata fedha, sikiliza nikwambie, sisi tuliokoka hatupendi fedha, lakini tunazihitaji fedha.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Kazi ya Mungu hapa inahitaji fedha. Hatupendi fedha, lakini tunazihitaji fedha. Na kwa kuwa tunazihitaji fedha, lazima tulijue kulitumia jina la Yesu kupata fedha. Fedha lazima. Sema amen.
Amen.
Fedha lazima. Pesa haikufuati chumbani. Pesa inatafutwa.
Ndio.
Wakati nasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 7, ndipo Roho Mtakatifu ananifundisha, ananiambia, Manyama mwanangu, sikiliza. Wapendwa wengi huishia mstari wa 6. Kwenye maombi yao huishia mstari wa 6. Mstari wa 6 Petro anasema, kwa jina la Yesu simama uende. Haikufuati nyumbani wala chumbani.
Ndio.
Pesa haikufuati ukiwa umekaa unaangalia TV asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Hata kama utaomba utanena kwa lugha. Ufundishe mstari wa 7.
Yes.
Wangapi mnanipenda? Twende pamoja wapendwa. Wangapi mnampenda Bwana Yesu?
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee mstari wa 7 pale, mtumishi wa Mungu. Nataka kanisa la Yesu Kristo hapa City of Glory tunyanyuke tu.
Amen.
Tunyanyuke tu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sisi si wanyonge.
Ndio. Amen.
Nisomee mstari wa 7.
Mstari wa 7 Matendo 3 anasema, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Alipomaliza kutoa tamko, kuna mambo usiishie kuomba na kufunga.
Ndio.
Kwa jina la Yesu naomba biashara.
Ndio.
Kwa jina la Yesu naomba mtaji.
Ndio.
Kwa jina la Yesu, Yesu ikuze biashara yangu.
Ndio.
Hiyo ni hatua moja ya msingi.
Kabisa.
Kwa sababu unatengeneza msingi kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Lakini hauishii kufunga na kuomba fedha na mpenyo wa biashara alafu ukakaa chumbani. Sema alipomaliza kutoa tamko akachukua hatua ya imani.
Ndio. Ndio.
Sikiliza, yule kiwete hakunyanyuka kwa tamko alilolitoa mstari wa 6.
Yes.
Lile tamko lilifanya jambo kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza nikwambie, maisha tulionayo yana pande mbili.
Ndio.
Yana ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Yes.
Jina la Yesu Kristu lina uwezo wa kusababisha manifestation ya mambo kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia lina nguvu ya kusababisha vitu vionekane kwenye ulimwengu wa mwili. Roho Mtakatifu ananisikiliza, kwa kuwa Mungu ameturuhusu tuendelee kuishi na huu mwili, kuna mambo kwenye maisha haya tunapoyalazimisha kwenye ulimwengu wa roho, lazima tuchukue hatua za imani yaonekane kwenye ulimwengu wa kawaida wa nyama wa macho, ili watu wengine wajue Mungu tuliye naye ni wa namna gani.
Hallelujah.
Hawezi kumwamini Mungu uliye naye tukiishia kuwachomoa mapepo, alafu inapofika muda wa kula tunakwenda kuwakopa 500, wataendelea kumdharau Mungu tuliye naye.
Hallelujah.
Mguse jirani yako namna hii, mwambie
Ah!
kataa hiyo roho.
Kataa hiyo roho. Yes.
Yako mambo.
Ndio.
Mungu angetuacha tuelewe wani, uongo ukweli?
Ndio.
Lakini yako mambo, kwa kuwa tuko kwenye mwili, jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kufanya jambo kwenye ulimwengu wa roho na kulisukuma lionekane kwenye macho ya nyama ili wajue yuko Mungu.
Amen.
Mmoja akasema, Mungu usiwaue adui zangu, wape maisha ili kwa macho yao ya nyama utakaponiinua waweze kuona. Sikiza nikwambie, Mungu akikuinua haiishii rohoni, kwenye macho ya nyama wataona yule.
Alikuwa na kiatu kimoja, alikuwa na suruali moja. Leo hii anapiga mashuti ya 600,000, 700,000.
Ndio.
Huyu anachomoka.
Hallelujah. Yes.
Alikuwa anapanda daladala, leo ana AST yake.
Ndio.
Kesho huyu ana Prado yake. Kesho kutwa huyu ana V8 yake.
Hallelujah. Yes.
Wanaona.
Ndio.
Oh, mwambie jirani yako waache waone.
Wacha waone.
Karabasaka, ili waone kwenye ulimwengu wa roho.
Raba sasa. Ndio. Yes.
Alafu tunachukua hatua. Roho Mtakatifu ananiambia wapendwa wengi wanaishia kwenye kutoa tamko na kuomba, hawachukui hatua.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunapiga mark time.
Yeah.
Petro likajua ile siri, likajua kwa tamko nililotoa nikimwacha hapo jamaa nyanyuki.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa watumishi wa Mungu. Kwa tamko nililotoa nikimwacha huyu jamaa nikaondoka anyanyuki.
Hallelujah. Yes.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, barikiwe. Kwa tamko nililotoa nikimwacha huyu jamaa hanyanyuki.
Ndio.
Biblia inasema lile jamaa likajua siri, likajua kuna mambo mengine yanahitaji kuchukua hatua.
Kabisa.
Likaenda likamshika mkono, likamnyanyua.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, wakati linamnyanyua katika ulimwengu wa roho, ile mishipa inasema, Bwana Petro, tumeshasikia amri ya jina la Yesu, sisi tunajinyoosha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ai, hujanielewa?
Ndio.
Wakati limemshika mkono, ile mifupa linasema, Petro, kuna kanuni umetuzidi, hujaishia kutamka, kuna hatua umechukua.
Hallelujah.
Hatuna namna.
Ndio.
Hey! Mwambie jirani yako, kamanda wa imani, chukua hatua.
Kamanda wa imani, chukua hatua.
Biblia inasema likamshika, likamwinua kwa imani.
Ndio.
Sikiliza, hatua unazochukua katika ulimwengu wa roho ni uthibitisho ya kwamba unamwamini Mungu.
Yes.
Hujanielewa wapendwa?
Hallelujah.
Oh wow, hallelujah.
Amen.
Hizi zinazokuja ni nauli za wiki ijayo za kuwaleta watu kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hao watumishi wa Mungu wanatumika pamoja na mimi.
Ndio.
Hizi nauli za wiki ijayo.
Kabisa.
Kuna mtu nataka umlete wiki ijayo hapa, hana nauli tayari, kuna 20,000 hapa.
Hallelujah.
Utaondoka nayo ukamlete wiki ijayo.
Kwa jina la Yesu.
Hatuishii kulisikiliza neno la Mungu tukakaa hapa hapa, tunataka tutoke. Tumeamua kuchukua hatua.
Ndio.
Ile mishipa ya yule kiwete na zile nyonga zikajua hapa Petro umetuweza.
Ndio.
Umepiga tamko, umeomba, alafu umemaliza mwanaume wa kazi, umechukua hatua.
Ndio.
Wana City of Glory, ni wakati wa kuchukua hatua ili tuchomoke tulipo.
Kwa jina la Yesu.
Mtaji wa biashara. Fuatilia taarifa za serikali.
Ndio.
Unaomba, fuatilia taarifa. Usikae tu. Leo hii kuna mikopo ya halmashauri kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Wangapi humu hata amesha thubutu kujaribu kufuatilia hizo taarifa? Wangapi? Niombe mkono walokole wenzangu. Yuko mmoja. Tunalia hatuna mtaji, tunaomba Mungu tupe mtaji. Kuna hela zimetoka bilioni 200 kwa ajili ya vijana na zimegawanywa kwenye wizara zaidi ya 5. Zinaanza kutoka muda wowote. Wangapi tumefuatilia habari ya hiyo mikopo?
Hawajui waanzie wapi. Wape njia.
Mwambie jirani yako, fedha haikufuati chumbani. Mwambie jirani yako, fedha haikufuati chumbani.
Fedha haikufuati chumbani.
Unataka ajira. Unataka ajira. Una vyeti vyako, sawa, tunaviombea, unavyo. Alafu unakaa sebuleni, unaangalia TV asubuhi mpaka jioni. Alafu hiyo ajira inakujaje? Nimemaliza chuo kikuu na madigrii yangu. Niko sebuleni tu. Ninaomba sawa, nanena kwa lugha sawa, natoa tamko sawa. Alafu na vile vyeti vyangu nimekaa pale. Ili hata kuona ajira zimetangazwa wapi? Kamanda wa imani, kijana unayenisikiliza.
Yes.
Pamoja na vile vyeti vyako tunakuombea, chukua hatua.
Ndio. Amen.
Pita ofisi kwa ofisi huku unanena kwa lugha.
Ndio.
Na vile vyeti vyako.
Ndio.
Unapita kampuni kwa kampuni. Katika ulimwengu wa roho Mungu anasema litazame lile kamanda, limeomba, limechukua hatua. Sikiliza, katika wingi wa hatua unazochukua unakutana na muujiza wako.
Amen.
Hujanielewa mtumishi wa Mungu. Hatuombi tu tukakaa, tunachukua hatua.
Ndio.
Yako mambo yatafunguka kwa sababu ya hatua tulizochukua.
Hallelujah.
Una biashara yako. Sawa, tunaomba wateja waje. Lakini ziko hatua za kuchukua biashara yako iende mbali. Leo hii tuna kitu tunaita digital revolution. Watu wanatangaza biashara zao kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye Instagram, wana sponsor. Mimi sasa hivi vitu vyangu vingi nanunua tu kutokea Facebook, nakiangalia Na kliki pale wananiletea mpaka nyumbani. Wangapi wameshawahi kununua vitu namna hiyo? Sasa tatizo lako wewe, tukienda kwenye Instagram yako umemfollow Zuchu, umemfollow Diamond, umemfollow Harmonize. Kazi yako ni kufuatilia ndoa ya Kajala na Harmonize, lini imevunjika, lini imerudiana. Yatakupeleka wapi mtumishi wa Mungu hayo? Nije nitembelee Instagram page yako nione ulio wafollow.
Ndio.
Nione ulio wafollow. Ndugu yangu, digital revolution imekuja kuwapeleka watu mbele, na wanaojua kuzitumia wanakwenda mbele.
Ndio.
Huko kuna wateja, tangaza biashara yako, chukua hatua. Tamani kuitoa hatua moja kwenda nyingine. Ona namna gani nitatumia hii mitandao kwa ajili ya faida na sio kwa ajili ya kufuatilia mambo ya umbea ya ovyo ovyo. Huko kwenye mitandao kuna mambo ya kukusaidia kuinua biashara yako, kufuatilia taarifa ya nini kinachoendelea. Ongeza maarifa.
Yes.
Ongeza maarifa. Ridhike na hali ulio nayo. Ni sawa tunaomba, ongeza maarifa.
Kabisa.
Kama ni biashara, tafuta hata vitabu vinavyoongelea biashara yako. Namna gani nifanye vizuri kwenye hii biashara? Soma vitabu. Kijana umekaa una kazi. Leo hii tuna vyuo vya VETA, nenda angalia una ujuzi gani. Unamwomba Mungu, nenda VETA. Somea hata kuwa fundi seremala. Somea kuwa fundi magari. Unapokuja hapa tunakuombea kwa hatua ulizochukua.
Ndio.
Mungu anaangalia una nini kwenye mkono wako.
Yes.
Una nini kwenye mkono?
Ndio.
Maarifa.
Amen.
Maarifa ni nguvu. Knowledge is power.
Yes.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwenye kila eneo ulilo nalo, mwambie jirani yako ongeza maarifa.
Ongeza maarifa.